Wachimba madini wadogo wadogo wamekongamana jijini Nairobi kupitia muungano wao wa ASMAC kuishurutisha serikali ya kitaifa kuwapa leseni ya kuchimba madini. Wachimba migodi hao wamesisitiza kwamba wamekuwa wakipitia changamoto nyingi kwa kukosa leseni licha ya wao kuwa na asilimia 90 ya wachimba madini nchini. Wizara ya Madini ikitia saini makubaliano nao ya kufanya mabadiliko sheria inayodhibiti uchimbaji wa madini ili kuwapa nafasi ya kupata leseni na kupunguza ulanguzi wa madini nchini.
Tatu, it means unaweza pata block ya 6 excavated and you know.
10,000 na akapatiwa leseni.
Sisi kama artisanal small scale miners sasa hivi hatuna permits na hatuwezi pata permits inavyoonekana, na ni kwa sababu ya meli, ni kwa sababu ya cadastre, na kule cadastre inakuwa covered na kampuni kubwa kubwa, na artisanal miners hawezi wakapata leseni kwa sababu ya hiyo. Ombi langu itakuwa ni kwa waziri na kwa rais ya kwamba tujaribu kupata mbinu kama ya Tanzania yenye mtu small scale miner ama artisanal anaweza pewa permit bila kwenda through the cadastre.
You are the people at the grassroots level. Our president has told us we must support the grassroots businesses. It is our responsibility to ensure that people at the grassroots level succeed. And it is their right. It is your right. We cannot be begging to be assisted. It is your right to get licenses. If there's a problem with the licenses, you should be told why. If a license has to be delayed for certain reasons, you should be told to rectify those reasons.
Shirika la masuala ya uzazi la